Order.
Order,
Order, order. Order, Omos. Order bwana.
order, order, order.
We wenye wanasema mnataka kuripoti account, mbona uripoti account? Kila mtu ako na haki ya kuongea.
Oya, oya, nyamazeni man.
Don't tamper with this account. If you don't want, wewe enda. This is a parliament where people wana share perception yao na opinion yao.
Hakuna maandamano, order. Ongea.
Sawa, Mr. Speaker, tunasema itakuwa mbaya sana,
Hata sisi tumekuta wewe.
Tunaongea ujinga nini? Mimi ni mtu wa media. Kuma wewe, wacha ni kublock.
itakuwa mbaya sana tukinarrow matter of national interest kwa kabila moja ama mbili.
Aizo.
Haya kidogo. Oya wanabunge, sisi nyamaza tusikize huyu jamaa. Hii nimeshinda.
Mbona ublock account yenye sio yako?
Nyamazeni.
Inua mkono akuje
Si uende.
Omos, Omos nyamaza bwana. Ama ukuje uongee naye basi.
Eti mna report kabila mtaki.
Omos, kuja basi uongee.
Sawa, ndio tunasema itakuwa mbaya sana wakati tutanarrow matter of national interest kwa jamii.
Mripoti nini na mimi ni mtu wa media? Mimi ndo naongea.
Mimi wakati tunasimama hapa tunaona vijana wakati wanaandamana pale.
Cha ujinga.
Juzi tu kijana alitweet akiwa huko kwa mama yake akasema watu wataenda State House. Huyo kijana ako ndani saa hii, si ndio? Watu wanapigwa risasi hadharani, hatuoni askari hata mmoja ameshikwa na ile space ambayo wanatumia kushika vijana ambao wana correct hii serikali. Mimi ningeomba wakati tuna debate, wakati tunaongea, tuwekeni feelings kando na tuongee hii kitu ukijua kesho itakuwa ni wewe, kesho itakuwa ni mtu mwingine. Nafurahia sana wakati watu wasimamanga hapa wanasema hii katiba na hii democracy ambayo tunaongea imeletwa na Raila Odinga, na kama yeye ndiye ameleta, mbona mtaki to utilize to the bitter end?
Oya. Sawa. Mr.
So, yes.
Speaker. Order, order.
Order, order, order. Order, order, order. Before member,
Mimi siwezi jibu hizo maswali mnauliza eti why tribalism. Mimi na recover so that you can see whatever people are airing out here.
asante sana. Ile point umekuja nayo. It's a song that kila mtu wanga anaimba.
I'm not in a position to answer such things.
But ukiremember, this is not the first maandamano yenye imekuwa. This one. And ukikumbuka maandamano yenye zimekuwa, kuna wanasiasa kutoka Mlima Kenya. Tunaweza quote vitu zenye walikuwa wanasema kwa parliament. Parliament, national parliament. Moses Kuria, Kimani anatoka Kimani Ichung'wah, kuna statement zenye walimake. Na Gachagua. Order, order.
Wewe bwana wewe. Hakuna mambo ya ukabila
Guys, send at me.
cannot.
Send at me, send at me.
Order, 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 order.
President, hata wewe unajua juzi
Tumeni
Order, order.
anaongea mambo ya ukabila
awekeni love emoji kwa
Order,
na president akaongea akakataa.
comment section.
siusikize pale penye wewe.
Mambo ya ukabila tuache.
Nuru, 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 Nuru.
Hii ukabila ninazamia hata hivi kwa
We Nuru. Wewe unajua nataka kusema nini?
hata mimi niliona hapa juzi, Mr.
Ah, Nuru tulia bwana.
Speaker, juu ya hii mambo ya ukabila.
Nuru.
Ama juzi president hakunionya hapa.
Nuru. Nuru.
Unanizibia, songa na nyuma kidogo. Songa na nyuma kidogo.
Msio mnavuta kamba ikienda kwenu. Sio kwa sababu ya kabila ni haribu hii bunge.
Endelea. Order, order, order.
Mambo ya ukabila tuachane nayo. Yuda alikuwa maandamano ni Mjaluo. Yuda alikuwa huko ni Mluya ama ni mkabila gani? Tuache mambo ya ukabila bwana. Mambo ya ukabila tuache. Juzi hapa speaker nilikuwa naongea akanikataa.
Thank you, Jojo.
Karibu nipigwe. Si mambo na uchungu, kutumia akili.
Order, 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 order. Order, order. Order, order.
Bora huo.
Order. Order, order. Bwana. Shida nini bwana? We. Watu wakisimama darasa imekuwa kwa kama unataka kuja ongea hapo. We nani? Mtu akiongea order. We boss. Mtu akiongea anaangalia vitu zenye zina affect nchi. Hizi vitu zenye zina affect nchi. Na si mgeni hapa. Kenya akianza kuuza hapa nini za ukabila, mimi nitamkataza. But siasa yenye anapiga ni siasa. Wewe umeingia kwa flow. Kuna kitu utasema hapo, utataja kabila fulani. Na kuna clips sisi tuko nazo wewe ndugu.
Mr. Speaker, wacha nimalizie. Mr. Speaker, oh, hata watu wanifanye nini nitasema ile kitu ambayo kwa roho yangu. Kwa sababu Mr. Speaker, juzi juzi hapa, hii ndio kwa maana hiyo ndio kwa maana sitakangi huyu Mbuta Lukanzu huyu. Huyu Pepe Kalle. Juzi juzi hapa akatoka hapa akatuambia tukienda maandamano na masufuria. Akasema kesho asubuhi mkiamuka mtanipata hapo town.
Alikuwa anaenda kupatana na nani? Kuna mtoto yake alikuwa anaenda kupata huko. My friend, wacheni kutupima wazimu. Kama Mjaluo aliuliwa na Mkikuyu alipigwa risasi, muandamane Mount Kenya, tuandamane Nyanza. Kila mtu aandamane kwa mlango yake. Kwani Nairobi ndio nini ya maandamano? Mimi nataka niwaambie, Eri Ruto ako na roho mzuri, kwa sababu sasa hivi unaenda maandamano na amewakatia mpaka amewaletea SHA. Ukienda maandamano, register SHA kwanza, kwa sababu anytime anything can happen. My friend, nataka kusema hivi, nataka kusema hivi, nataka kusema hivi, sisi yetu tumekuwa tukienda maandamano na SHA ikuwa, nyinyi at least yenu iko na SHA. Kwa hivyo mimi nasikia uchungu sana, kwa sababu saa hii ukihesabu Wajaluo na Waluhya wenye wamekufa kwa maandamano hii Kenya inafika hata 1000. Ala, unapata Mluhya mwingine pia anakuja hapa. My friend, mimi niliambiwa na mama yangu, njaa isiwahi fanya uuze nguo yako. Ati mtu anatumiwa 200 anastumu kabila yake. Kwa hii Kenya, mimi nataka kuambia Wakenya, hii siasa ya Kenya, politics about interest, na serikali ya Ruto ina serve interest ya Mjaluo, kwa sababu hizi vitu za Ruto sasa ametufanyia, hakuna serikali imewahi tufanyia. Kama sahii Mjaluo anaweza andika budget, Mjaluo anaweza soma budget, Mjaluo anaweza beba pesa ya Kenya yote, Mjaluo anaweza sanya ushuru, Mjaluo anaweza zima stima Nyanza. Nini tena tunataka? Nini tunataka? Nini tunataka? My friend, mimi nawaambia, mimi nawaambia,
Well, information. Order, order.
order, order, order.
Malizia. Order, order, order. Lakini malizia.
Mimi namalizia nikisema hivi, mimi namalizia nikisema hivi, kuna mtu ambaye anatembea hapa Kenya na koti kubwa kubwa yenye haimtoshi, akisema ati 2027 ati Ruto ni one term. Yeye anatabiri ya mwenzake na yeye hakutabiri yake half term. Mimi nataka niwaambie 2027 Ruto hahitaji kura ya mtu yoyote hapa Kenya. Ruto anahitaji kura ya watu watatu peke yake. Ruto anahitaji kura ya ndugu ya Ole Nyangapuo ambaye atamtangaza. Ruto anataka kura ya Wajaluo wenye watasimama nyuma yake na mawe akitangazwa. Alafu nataka kuambia Wakenya, raundi hii si lazima kura ya Ruto itangazwe Bomas. Hata Kibaki hakutangazwa Bomas. Raundi kura ya Ruto tunaenda kutangaza round si Kondele, Migingo Island, katikati ya maji. Jaribu kuja, utajua ujui. Wacheni mchezo hapo, wacheni mchezo hapo.
Order, order. Order, order, order. Order, almost. Wewe tunakuja lakini wewe kuna point of
Huyu ashaenda. Shika time.